Sasa hivi mama, inabidi wagonjwa Muhimbili wa pressure siku Yanga inapocheza wachukuliwe wapelekwe pale mpirani, watapona ile
Siku Yanga inapocheza itakiwa apelekwe uwanjani.
Eh?
starehe watakayoikuta. Kwanza sasa hivi watu wengi wanashangaa, wanasema Yanga wakicheza dakika kama zinakuwa chache, lakini kumbe ni ile raha ambayo inapatikana. Siku hizi tukienda uwanjani tunanenepa, wazee kama sisi tunaongeza umri wa kuishi kwa starehe ambayo Yanga sasa hivi inawapa. Karibu tutamwambia Mama Samia apitishe mkakati wagonjwa wa presha na nini, siku Yanga ikicheza waende uwanjani wapate afua.
Eh?
Naitwa Hassan Musa.
Ehe.
Mimi Yanga lialia, hawa watu wa Simba bana waheshimu maneno. Kwa sababu mechi ya tuliyopita Yanga Wahisani tulishafunga goli mbili zikakataliwa. Akasema ya kwanza offside, ya pili offside. Sasa zikakataliwa, sawa? Hawa ndio kubebwa. Unajua bila hawa ndio kubebwa, bila kubebwa hawa.
Eh? Simba.
Simba bila kubebwa hawafiki mbali.
Mbona wanasema Yanga ndio mnabebwa?
Hapana, Simba ndio wanabebwa. Hawafiki mbali kwa sababu goli mbili zimekataliwa, na maana walishafanya mipango na
Haya maneno ya mkosaji.
Eh?
unaona ile mechi ilikuwa Simba kashalia goli mbili zikakataliwa.
Haya ni maneno ya mkosaji. Mimi nasema kama Yusufu Hussein Kiawe.
Kwa hiyo hawa waheshimu maneno, ila tunasubiri kwenye ligi.
Eh.
Ndio wanafanya mipango na waamuzi ili kuibeba Simba.
Unawaambia nini sasa?
Na waambia wana Simba wakae watulie, wakitaka kuona mziki mzuri waangalie mziki wa Yanga.
Mm.
Tunasubiri kwenye ligi kukutana nao, watakula kichapo kisichopungua magoli 5.
Eh?
Ila kwa timu
Sasa hivi sisi akili yetu tuko kwenye klabu bingwa barani Afrika.
nyingine ya wadogo zetu ambao tunao katika Premier League, NBC Premier League, tunaomba wawe na heshima kama walivyocheza KT kipindi cha kwanza. Waiheshimu sana Yanga, wasipende kushindana nayo, wajidefense, wapaki basi na nini, wanaweza wakafungwa mbili au tatu, lakini ikafika wakageuka wakataka wacheze kama Yanga pasi, matokeo yake yatakuwa ni mwendo ule 5G 6G.
Mm.
Hawa ni kama maiti ya kimatumbi tu, hawakosi la kuongea.
Wawaheshimu.
Kila wanapokutana na Simba wanapopigwa la kuongea hawakosi. Mara yote sisi tulipigwa zile mbili raundi ya mwisho kwenye ligi, tulikuwa tunafikiria mechi za kimataifa. Jana juzi kapigwa kwenye ngao ya jamii, kipa alikuwa anatokea. Basi hao kama maiti ya kimatumbi la kuongea hawakosi.
Ndugu mwandishi, nafikiri sisi hatuongei kwa maneno, nafikiri ukija tu uwanjani au matokeo uwanjani yanajieleza yenyewe.
Mwenyewe nafikiri matokeo yetu umeona matokeo yetu si
Lakini sio kwa Simba.
Game mbili
hatuongei.
Lakini sio kwa Simba.
mtu ana pointi 6, goli 10. Zikifika goli 10 magoli 100.
Hapo ni kwa dadangu. Hao jamaa wanapenda sana kuingilia usajili wa Yanga.
Lakini sio kwa Simba.
Wakijua Yanga wataka mchezaji fulani wanampata huyo huyo.
Nyie Simba mshasema mnasubiri mechi ya Yanga mwakule, tutawakubalia.
Kumbe Yanga kazi yao kuwapoteza watu wa Simba. Wakijua Yanga wataka mchezaji fulani Simba wanampata huyo huyo. Kumbe wakati watu wa Yanga wanaangalia Simba anachokitaka kwa Yanga ni kitu gani. Mchezaji ambaye Yanga anamtaka Simba anampata huyo. Kumbe ile Simba Yanga kazi yao kuwadanganya Simba. Hata leo amemchukua mchezaji aitwa Fabrice Ngoma, sio amemtoa wapi, sio mchezaji yoyote, sio Maloni, sio nani, hatumuelewi.
Kwani wewe unapomwona huyu babu na wewe unasema kichaa na tofauti gani?
Angalia mziki uliokuwa kwa Yanga pale. Kila mchezaji anashinda, hata anatokea benchi na leo naanza anashinda.
Huyu
Hao walimponda mchezaji wao John Wasidadi Mkude wakamwacha kule kwa sababu kashakuwa mkongwe, kwamba mpira ushaisha.
Huku kazaliwa upya.
Leo iko Yanga kile vitu vinavyofanya mpaka wenyewe watu wa Simba wanatetemeka unapomuona Mkude akiwa uwanjani.
Kazaliwa upya, Mkude amekuwa kijana wa miaka 18. Anapiga mpira pasi za mbali zinafika.
Pale kakutana na mafundi pale, na ndio maana anaonekana sasa Mkude.
Kuna mtu pale alikuwa anaitwa Faisal sijui Toto, tulishamsahau kabisa.
Mimi naitwa Fogo Agustino bwana. Sikujitambua.
Akienda Simba anaweza kurudisha kiwango.
Unajua yule kocha anatoka Spain.
Faisal tunamwombea mtoto kama Rais Samia alivyotuambia tumlinde yule dogo.
Ndio maana Yanga anapiga pasi sasa hivi.
Tutamwombea arudi Simba, labda atakweza atapitisha kiwango. Kule atapotea kabisa.
Kwa pale saizi Faisal kurudi Yanga pale namba hawezi kuchukua pale.
Hapana, ana namba tena.
Pale namba atamweka Max Nzengeli nje.
Tutamwombea aende Simba.
Atamweka nani?
Hamna.
Kuna mchezaji wao anaitwa Clatous Chama kwamba Lusaka.
Faisal anakuja, watu washamsahau saizi Faisal ujue.
Kuna maneno aliyosema kwa maneno hayo yaliotolewa kejeli watu wa Yanga.
Yeye mwenyewe saizi anataka ajisikia vibaya.
Wakasema mwaka huu Yanga hachukui kombe, kombe la kwetu.
Kuna mtu anaitwa Yao Yao, balaa kubwa.
Lakini mimi namuona Chama akili zake kama mtoto mdogo aliyozaliwa leo.
si tayari ngao ya jamii tushachukua.
Yaani Chama iangalie Yanga, iache Yanga kama jinsi ilivyo.
Ngao ya jamii tushachukua.
Asubiri kichapo.
Eti ngao ya jamii washachukua.
Mlikuwa na matatu moja ishaporomoka.
Ngao ya jamii washachukua.
Si ndio amechukua kwa kubebwa, si
Sawa jamii wamechukua kwa
Ngao ya jamii
Eh?
kubebwa.
washapigwa chuma mbili.
Ndio wamebebwa.
Si washapigwa chuma mbili.
Chuma mbili. Kwa chuma mbili tu hizo.
Walichezea wapi ngao ya jamii? Mama, unakumbuka ilichezewa wapi?
Walipigwa chuma mbili
Goli mbili zimeshaingia
Ngao ya jamii unakumbuka ilichezewa wapi?
zikakataliwa. Sasa amebebwa.
Eh.
Silibebo ilichezewa Tanga. Na kule Tanga kila kitu siku hizi kinaenda Tanga. Na Karia anatoka mkoa gani?
Karia anatoka Tanga.
Anatokea wapi vile?
Anatokea Tanga.
Tanga.
Imeeleweka.
kwa hiyo Karia aliingia uwanjani.
Imeeleweka.
Yeye alitoa maagizo tu.
Si alitoa maagizo?
Akitoa maagizo bosi wako utashindwa kufanya kile ambacho bosi wako kakuagiza.
Utashindwa kutekeleza. Utafukuzwa.
Haya.
Usipofanya hivyo utafukuzwa kazi.
Kuna sio wao wa Simba Imani Majura alikuwa pale jukwaani, alichanganyikiwa baada ya kupata goli mbili Yanga, alichanganyikiwa Imani Majura. Sio wao wa Simba Imani Majura alichanganyikiwa juu ya kufanya.
Kwani kuna picha hapa Mabula?
Mpaka Karia mwenyewe alikuwa jukwaani alichanganyikiwa juu ya kufanya kwamba hao ni Yanga au timu gani au Barcelona au Arsenal.
Eh?
Sisi malengo yetu, dhamira yetu, kila tulichopanga kuchukua ndio hiyo, kama ulivyoona kombe la jamii tumechukua.
Alichanganyikiwa kwa nini hawa jamaa hawafai. Mwisho wa siku akafanya mipango kutoka kuwabeba na kweli
Mtakichukua.
Tumechukua. Sasa acha waongee, lakini ngao ya jamii kwa Msimbazi, acha waongee.
akawabebeka. Lakini kwa kusema kweli yani Simba haiwezi Yanga.
Na bado sio hiyo tu.
Simba watulie, wache Yanga kama ilivyo.
Kuna mengine naye anakuja hivyo hivyo.
Hiyo ngao jamii, kuna mengine tena anakuja.
Tunasubiri siku ya ligi.
Tushaanza na ngao jamii.
Ligi inaendelea, tunasubiri kukutana Simba na Yanga tutawapa kichapo.
Kwa sasa hivi hapa tunataka kila mtu ashinde mechi zake. Mama mwandishi, si unanielewa? Kila mtu ashinde mechi
Mechi
Mechi zake.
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 Unaona hivi? Mechi zake.
Wasiingilie kwenye game zetu sisi.
Yaani 5-5, yaani kila mtu ashinde mechi
Ah, tano tano.
Ashinde mechi zake.
zake. Yaani kwa sasa hivi sina hata, yaani hili ukimfanyia mtu hivi anajua yule ni mwananchi.
Anaelewa.
Yaani hata mwanao ukifika nyumbani akikufanyia hivi, yaani unajua yule mwananchi yule.
Siku hizi ukifanya hivi tu wanaelewa nini kinazungumzwa.
Wewe mechi ya kwanza tumeshinda goli 5, mechi ya pili tumeshinda goli 5, goli 10 kwa mechi mbili. Wanataka nini Simba?
Na bado wachezaji wetu hawajaingia kwenye mfumo.
Wataongea nini? Goli 10 kwa mechi mbili.
Umecheza na nani?
Kwenye mfumo bado hawajaingia. Wakiingia kwenye mfumo itakuwa balaa.
Umecheza na nani?
Yaani kwa zile mimi ninavyoona, yaani zile
Umecheza na nani mpaka goli 5?
Dada, usimsikize maneno yake huyu mpira hajui.
5-5 kuna jirani yangu anapigwaga zile 5-5.
Huyu mpira hajui. Sawa, hao watu wa kubebwa, watu peleka.
Eti kocha wa Simba toka mwaka jana yuko na timu. Huu msimu wa pili bado anasema hajapata muunganiko wa timu. Kocha wa Yanga ana game ngapi? Kila game yani ni kushinda.
Tena walienda wapi kule Uturuki?
Walienda
Sisi tulikuwa Avic Club.
Tulikuwa Kigamboni tu hapo.
Avic kumbe kuna mazao makubwa kuliko Uturuki.
Tulikuwa Kigamboni tu, hatukutaki kitambo.
eti kocha ana miaka miwili,
Kigamboni
Tuko nyumbani.
huu mwaka wa pili yuko na timu.
hatuendi.
Anasema bado hajaelewa wachezaji.
Tuko nyumbani. Sasa angalia ule kwa Uturuki na ule kwa nyumbani, nani bora?
Ila tutafanya
Sisi tunachoshukuru walikuwa na matatu.
Unaonekana bora Yanga.
ushauri wakati tukiwa tunacheza zile game, kama Simba itakuwa inacheza, tutawaambia
Na sisi tunachoshukuru walikuwa na makombe matatu pamoja na ile.
Hapa kazi yao kumaliza hela za Mo kwenda Ulaya kurudi, hamna chochote wanachokifanya.
wachezaji wapunguze, kwa sababu kila tunavyocheza vizuri yule kocha wa Simba ana ugonjwa, anashika moyo.
Lakini sisi tutaka hapa hatutaki kupoteza gharama.
Tunaogopa tusije siku hiyo tukamuua.
Lakini angalia mpira unaopigwa na Yanga.
Kwa hiyo tutajaribu kuambia wachezaji wapunguze.
Dada wewe mwenyewe umeshuhudia umeuona.
Mara nyingi anashika sana moyo. Kwa hiyo game yetu tutawaambia wachezaji wapunguze, tusije tukapata mada kesi.